Kazi kweli kweli. Kuna kitu kikubwa kikubwa sana.
Fungua lango lango la majini, fungua lango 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 la majini, fungua lango lango fungua lango lango. Moyo wangu tate nane, moyo wangu tate oye,
Nakuru mutanda mutendele.
moyo wangu tate nane, moyo wangu tate oye.
Mmeona kazi? Mmeiona kazi? Hili ni balaa kweli kweli. Nakuru mutanda mutendele. Haya, njoneni. Njoneni.
Tuna safari ndefu sana. Ule mkoba haupo kwenye mikono yetu sisi, upo kwenye mkono mmoja mtu hatari sana. Hivyo basi inabidi tuunganishe nguvu zetu ili tuende tukakomboe ule mkoba. Tunaelewana? Hatuna muda wa kupoteza. Tunahitaji damu na tunataka nyama. Mtoe kafara mwanao. Nadhani umeelewa.
Tutambike, tutambike, tutambike mizimu kagone, tutambike, tutambike, tutambike mizimu kagone, tutambike mizimu ya babu, tutambike mizimu kagone, tutambike mizimu ya bibi, tutambike mizimu kagone, tutambike mizimu ya mama, tutambike mizimu kagone, tutambike, tutambike, tutambike mizimu kagone, tutambike, tutambike, tutambike mizimu kagone, tutambike mizimu ya mama.
Nakuru mutanda mutendele.
Kwa nini umeamua kufanya kitu ambacho hakikuhusu? Huoni kama kitakugharimu? Hivi huoni umeingia kwenye vita ambayo ni kubwa sana kwako?
Eti nimeingia pabaya. Mimi ndiyo mganga wa waganga. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kusaidia watu wasiokuwa na hatia na kudili na watu kama nyinyi ambao mko kwa ajili ya kurudisha maendeleo ya watu nyuma. Na kurumutanda mutendere.
Sikufurahishwa na hivyo vitu unavyovifanya, na ukupaswa kabisa kusogelea ule mkoba. Ujui mkoba ule una thamani gani kwangu? Una thamani kubwa sana.
Usinitishe na wala usinibabaishe. Nakwambia hivi, hapa kwangu umekwisha, kuisha habari yako, kuisha, umekwisha mama. Nitakutuliza tena utulie kama maji mtungini na kurumutanda mutendele.
Kweli mimi nasikitika sana. Unajua nikwambie kitu? Yaani kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Nafikiri sasa umeshaanza kuamini.
Kaka mteule, ujue hili swala la mama kuwa mchawi limenisikitisha sana. Yaani binafsi nilikuwa siamini kabisa. Wewe angalia ule ungo, yale makorokoro yote mganga aliotoa mule ndani. Muda wote huo kumbe mama yetu alikuwa mchawi. Vitu vya ajabu vyote vile vilikuwa mule ndani. Kaka mteule, yaani ni kitu ambacho kiukweli kimenihuzunisha sana. Yaani mpaka naogopa dakika hii.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Unajua mimi toka mwanzo mama nilianza kumuhisi vibaya vibaya yani. Kuna muda nilikuwaga nikilala naota vibaya namuhisi vibaya. Nilikuwa tunashindwa kuambia. Lakini mmeamini sasa leo hii mmeamini. Kwa sababu hata baba mwenyewe alikuwa haamini. Kama wewe ulivyoamini hivyo hivyo.
Hivi kaka, lakini mganga akasema mama anakaa muda gani eti pale?
Mganga sasa alisema pale pale, sema labda amwangalie tu leo mpaka kesho, mimi nafikiri atakuwa kashamaliza. Tunaweza tukamfuata tukarudi naye nyumbani.
Sawa kaka, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Fungua lango lango la majini, fungua lango lango We fungua lango lango subiani, fungua lango lango Fungua lango lango na makata, fungua lango lango We fungua lango lango na walibu, fungua lango lango Fungua lango lango na luani, fungua lango lango
Naguru mutata mutendere. Kazi yenu imekuisha sasa. Yuko sawa wasawia. Kazi yenu ilikuwa ni ngumu sana, kama nilivyowaambia, lakini kwa sasa amemaliza kabisa tiba na mnaweza mkamchukua mgonjwa wenu sasa. Maisha mengine yakaendelee. Kuna yeyote mwenye swali?
Mimi nashukuru tu kama kazi imekwisha, nashukuru sana. Maana mimi sina neno, lakini na pongezi tu kwako. Kwa sababu naamini bila wewe tusingejua mengi ambayo tumeyajua kwa sasa hivi, si ndio? Maana tulikuwa naishi gizani, lakini wewe umetufungua kila kitu tumekijua. Mimi lengo langu nataka yani furaha iwepo kwenye familia yangu, kuanzia kwa mama yao, mke wangu, mpaka na watoto pia tuwe na furaha wote pamoja. Unaona? Kwa hiyo kama jambo limekwisha, mimi nafikiri sina neno. Na kama ulivyosema wewe kama tunaweza kuondoka naye, basi nashukuru mganga.
Ni kweli, ni kweli kweli kweli, kama Edo Kumwembe. Sasa basi nisikilizeni. Hili ni angalizo tunawapa, msije mkarudi tena hapa. Tunaelewana?
Ndio.
Endapo kama atarudia tena uchawi mama yenu nyinyi, tafsiri yake atakwenda kufa moja kwa moja. Hii dawa haina msalie mtume. Uwe karibu na mke wako na jaribu kumsihi. Kama atarudia tena uchawi, mimi sina tena msaada, mtakwenda kumpoteza. Sawa? Hii dawa imewashinda watu wengi.
Sawa.
Hii dawa watu wengi wanaijua na imeacha historia kubwa sana. Inaitwa Super Beni, Bernard Morrison. Ni nzuri kushoto, ni nzuri kulia, ni nzuri katikati, na huwa inaga mbambamba. Bernard Morrison inakuamua jambo lake basi moja kwa moja inamaliza. Tunaelewana?
Ndio.
Kama atarudia tena uchawi, mke wako anakufa. Unajielewa?
Ya, nimekuelewa mganga.
Hii dawa niliyompa ni kiboko.
Nimekuelewa.
Hii dawa wanaijua baadhi ya watu. Tunaelewana?
Mke wangu na wanangu pamoja. Nafikiri kila kilichotokea tumejionea wenyewe.
Wala hatutaki kusimuliwa. Maana kama vithibitisho tumeviona wenyewe kwa macho yetu. Mke wangu kipenzi, kama ni kweli huku unajihusisha na haya mambo ya kishirikina, mke wangu mimi nakupenda. Bado nakupenda kabisa. Hebu achana na haya mambo. Kama ulikuwa unajihusisha na haya mambo kweli, naomba uyaache. Maana hata mganga mwenyewe umesikia hivyo sema kwamba dawa aliyokupa kama utarudia unahatarisha maisha yako wewe mwenyewe. Si ndio mnasikia jamani hivi? Kwa hiyo mimi napenda nikusihi tu. Hebu achana na haya mambo, tulee watoto hawa. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea jamani. Kilichopita kimepita, tuliyoyaona tumeyaona. Basi hebu iwe mwisho. Tufuate maisha mengine.
Kweli mzee wangu. Unajua nikwambie kitu mama. Kwa karne hii na uchawi ni vitu viwili tofauti. Mimi nafikiri ungefocus na maisha tu mengine. Laiti kama uchawi ungekuwa na faida basi tungeshakuwa na maendeleo hapa ndani. Lakini mpaka tunazaliwa kipindi chote hicho mpaka leo maisha yetu ndio haya haya tunahangaika mtaani. Eh? Uliona wapi mtu akamloga mtu akapata mali? Mimi nafikiri mama ungeachana hayo mambo. Ili mradi uweze kuendelea na maisha yako mazuri mengine. Kama ulibugi mara ya kwanza basi sasa hivi unaweza kuanza upya. Hujakosea bado. Sina kupenda sana mama yetu pamoja na baba.
Mama, haina haja mamangu. Eh? Mimi mwenyewe saizi naanza kukuogopa mamangu. Hamna faida yoyote. Hebu acha hayo mambo. Sisi tunakupenda mama yetu. Pale mganga kashaeleza kwamba ukirudia tena kwenye hicho chama utakufa mama yetu, tutakupoteza na sisi hatupo tayari kabisa. Sawa mama? Hebu toka huko ulipo mama yetu. Hamna faida yoyote.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuishie hapo. Sawa jamani. Tuanze mwanzo mpya wa maisha yetu. Yaliyopita acha yapite. Maana najisikia hadi aibu. Lakini kwa sababu ni familia tu tunajua hili jambo liishie hapa hapa. Sawa jamani? Ehe, sitaki mtu yoyote aongee nje neno lolote lile. Kila kitu kiishie hapa hapa. Maisha mengine yasonge. Sawa binti yangu? Umenielewa?
Shoga yangu huyo.
Karibu.
Asante, mzima.
Mimi mzima ndugu yangu kama unavyoniona.
Vipi ndugu yangu?
Karibu.
Asante, vipi?
Safi za siku.
Salama, mzima.
Mzima, yani umekaa kimya wewe.
Wewe ndo umekaa kimya. Ndugu yangu, mpaka nimekuja hapa nimekumisi. Ehe, kulikoni vipi? Maana sikuoni kwenye kilinge wala vikao.
Tuko pamoja. Wala hata msijali nitakuja.
Lini shoga yangu?
Unauliza lini? Yaani mimi hapa nipo najipanga, siku yoyote naibuka huko nakuja.
Sasa shoga yangu, nikwambie kitu. Umeona sasa hivi mambo mazuri hatari.
Wewe.
Hatari.
Unamaanisha nini sasa hivi?
Fanya kama unajua. Alafu shoga yangu, kwani wewe unashindwa nini? Mimi mbona mwenzio nilimtoa mume wangu eh? Na mpaka sasa hivi nimeshasahau. Wewe kitu gani ambacho wewe kinachokushinda wewe labda? Maana una watoto wawili, una mume eh? Ina maana wewe unashindwa kumtoa hata mmoja.
Yaani wala hata msijali. Si unanijuaga mimi rafiki yako mimi? Yaani hapa nilipo nimekaa nafikiria kati ya hao watu watatu. Kwa sababu mume, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hapa nachekecha nimtoe yupi? Tuangalie ile nyama iliyonona yenye mafuta. Sio tunaenda kula nyama ovyo ovyo.
Usiniambie.
Ala, mimi tena.
Nakujua. Na ndo nataka nishangae, maana mimi nimesikia sikia tu mtaani, oh, si hivi na hivi hivi na hivi nimevisikia, lakini sasa nilikuwa sina uhakika nazo. Sasa kama umeniambia mwenyewe, mambo safi.
Sasa unajua tena kitu hapa.
Nyama za watu zilivyokuwa tamu, utoke tu kirahisi rahisi.
Ushaanza.
Ah, sio kweli ndugu yangu.
Ni muda mwingi sana hujaonekana kwenye kilinge chetu. Kwa hiyo umerudi. Hivyo sasa nataka kujua mpango wako ukoje?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ni kweli Sijafika kwenye kilinge muda mrefu, lakini kwa sasa nimeamua kurudi tena kwenye hichi kilinge. Niko tayari kwa chochote mtakachokiongea nikifanya, nitafanya. Kwa sababu nimekaa nimefikiria, kazi ninayoipenda ni uchawi. Hivi sasa niko tayari kumtoa mtoto wangu ninayempenda ili tutoe kafara lililonona tupate kula.
Mama, tunapanda bodaboda au gari? Maana muda wenyewe kama unaenda. Twende bwana. Mama nini? Vipi? Wewe mama. Unajisikiaje? Mama nini? Kichwa kinauma? Mama! Mama! Mama jamani! Mama! Kaka mteule! Baba! Mama! Mamangu! Mama! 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 Kaka! Kaka! Baba! Mama! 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 Kaka! Baba!
Mama, mama, mama.
Mama! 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 Mama!
Mbona kafanya nini mama?
Mama! Mimi sijui. Mama!
Baba, baba.
Mama! Mama!
Baba.
Mama! Mama! Jamani mama, baba yuko wapi?
Wewe kimekuta nini? Baba!
Nyie kuna nini kwani?
Njooni.
Nini?
Mama, jamani mama.
Ana shida gani?
Sijui.
Mama, mama, mama.
Mama nani? Mama nani?
Mama.
Kuna nini? Kwani kimetokea nini jamani?
Sijui mama, sijui.
Mbona umemfanya nini lakini mama?
Sijui.
Mama.
Kimetokea nini ulio amsikia?
Mimi sijui, mimi nimekuta kadondoka hapa.
Mama amka. Mama amka mama.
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 Mama, baba, mama.
Tunatoka turudi kwa mganga.
Baba.
Baba, mama kalala mama sasa ndio.
Sawa. Hili tatizo unajua lilikotokea ni wapi? Unajua wewe? Hili tatizo sio la kawaida, turudi kwa mganga haraka.
Mama amka basi. Mama.
Tumshike.
Wewe, twende kwa mganga haraka. Utakuta hapa hapa.
Na muangalie mama hapa, muangalie mama.
Mama. Mama, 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 mamangu. Mama.
Mbona kama hamna mtu hapa?
Mwenyewe sielewi. Au katoka.
Hamna. Angetoka sana. Mganga. Sisi tumerudi tena hapa kwa mara nyingine. Maana tambua jambo hili wewe ndio ulisimamia mwanzo mwisho. Na ndio maana tumekuja hapa kukupa taarifa. Mke wangu ghafla tukazimia. Tunamwamsha kimya. Sasa tukaona bora kuja hapa kupata ushauri kwanza hapa kabla kwenda hospitalini. Sijajua tatizo ni nini, maana amezima tu ghafla. Hatuelewi shida ni nini yani.
Ni kweli. Lakini mke wako hajazimia wala hajalala, bali mke wako amefariki dunia. Ile dawa haijawahi kumwacha mtu salama. Nenda ukawaulize Rivers United, wanaijua vizuri ile dawa, Bernard Morrison. Au nenda kawaulize Jwaneng Galaxy, pia wanaifahamu vizuri, na kuna baadhi ya watu wanaijua, hata Simba wasijisaulishe, wanaijua. Chetu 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 tunawachetua, aliwachetua Bernard Morrison, ndo ile dawa. Mama yenu amerudi tena kwenye uchawi. Sasa basi amefariki dunia. Sasa basi msipate shida kwenda kwa hospitali wala kwenda sehemu nyingine yoyote. Yule habari yake imeshakwisha. Kushnei Babuji, Juma Juma Dede, habari yake imeshakwisha tayari, ameshakufa, hawezi tena kurudi yule. Na kulungutanda mutendele.
Lakini wewe ulisema kwamba umempa dawa hata kufa eh? Sasa inakuwaje kafa ghafla hivi? Mganga, naomba nisaidie, sawa? Mimi nakuomba nisaidie. Nisaidie mimi kaka, nisaidie mimi.
Kuna misali moja ambayo inafanana lakini maana zake ni tofauti. Hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho, na hakuna mapana yasiyokuwa na nini Yasiyokuwa na ncha. Samaki mkunje angali na ndege mjanja unasa kwenye nini? Asiyesikia la mkuu vunjika nini? Sasa basi, mama yenu, dada yako, si shangazi yako hakutaka kusikia la mkuu. Sasa amevunjika mguu, habari yake imekwisha. Na kulumutata mutentele. Mimi nilimwambia uchawi si mzuri, aache uchawi. Yeye alizani amenikomoa, lakini wapi? Na kulumutata.